Niko na MZEE KADEGE, amechangamka kweli kweli MZEE KADEGE. Fly inatoka wapi MZEE KADEGE?
Furaha inatoka wapi kwani sie bwana? Furaha inatoka kwa injinia au kwa Yanga? Yanga wale jambo dogo. Tuliwaambia siku nyingi sana. Na nikwambie sio huyo mwalimu tu. Kuna mwingine anatangazwa baada ya mechi ya kesho.
Unasema?
Yaani kwanza kesho tunakwenda kuwafunga kwanza. Sio chini ya goli 3 na kuendelea. Alafu hapo baada ya siku mbili anatangazwa mwingine ambao wao wanamtegemea pale Simba.
Yanga sasa hizi sifa.
Ndio nakwambia hivyo. Yaani sisi tutahakikisha mpaka Simba ife au mpaka wajute.
Unasema?
Hey, mpaka Simba ife au mpaka yaani sisemeje mpaka Mangungu wamuone mbaya. Yaani mpaka afukuzane wenyewe kwa wenyewe.
Kumeanza kukucha.
Kumekucha.
Gomez amenyakuliwa kambini.
Hey, Gomez amenyokosa tena usiku. Sawa, kwa sababu wale ukitaka kujua kwamba Simba ni wanafiki au waongo, ndio nimegundua jana na juzi. Wao walimtangaza mchezaji wakati sio wao. Yaani sasa mtu anakwenda kukaa na mwanamke ambaye hajamuoa. Yaani unakaa na mwanamke ambaye hujamuoa. Unakaa naye, unakaa naye, unakaa naye. Unashinda hata bila shida kuelewa.
Kazi kazi.
Baada ya jamaa kwenda kutoa mali sasa anamchukua mke wake, watu wanalia. Unalia nini? Mwanamke ulimuoa? Huyu mwanamke ulimuoa? Wa kwako huyu mwanamke?
Shtua wengi.
Wa kwako?
Imewashtua wengi.
Wewe wa kwako. Mwalimu wa kwako. Mwalimu wa Yanga siku nyingi, ndio maana hata goli lake liliambiwa sio goli wakati goli halali. Hey, hey. Hakuna goli bora kama lile la Selemani Mwalimu alitufunga sisi Zanzibar pale.
Na nani?
Alitufunga sisi Zanzibar.
Ilikuwa goli.
Lakini kwa sababu unawafunga wananchi sio goli. Ile timu ndio inaifanya mpaka Yanga ikutangaza ligi ya mabingwa mpaka leo hii. Wao ndio wanafanya hivyo.
Kwa hiyo mnataka muivunje Simba kabisa.
Nyong'onyesha kabisa na kifanya mkono futa kabisa, hata kwenye usajili siwepo.
Kumbe hili la mwalimu ni dogo, kuna lingine linakuja.
Kuna lingine linakuja kesho kutwa hapa.
Unamaanisha Libasse,
Anakuja mtu anakwambia kutoka Simba ambaye anamwamini.
Anicet Oura
Winga hatari sana huyo.
au Elie Mpanzu?
Anakuja hapa anatambulisha kesho kutwa hapa.
Nani?
Mama yangu we.
Mna Shalulile. Bado mnataka nini?
Jamani jamani. Mimi ndio kesi kuna washauri nawaambia hivyo, nyinyi mnang'ang'ania Simba kufanya nini? Kwa nini wote tusije Yanga?
Kumbe raha ziko huku.
Ili tuwe na raha tu wote.
Raha ziko huku Jangwani.
Yaani Yanga ikifungwa inaamua kama juzi. Kocha anasema kabisa nakwenda kupoteza mechi hii ili nifiche makucha. Nitakachomfanya Simba tarehe 12 hata amini.
Sasa mbona unatuongopea?
Kesho anakwenda kufa mtu goli nyingi.
Unataka kumpasua mnyama kesho?
Nakwambia kesho anakwenda kufa mtu goli nyingi.
Umpasue Simba?
Uwanja wa Amani.
Hii Simba ya Libasse?
Uwanja wa Amani.
Simba hii?
Uwanja wa Yanga, uwanja wa Amani, Zanzibar Unguja, anakwenda kuzalilika mtu. Mama yangu mzazi tena.
Umfunge mnyama? Umfunge mnyama? Mbona unajiamini sana?
Sio chini ya goli 4-5. Sio chini ya goli 4-5.
Ila hakuna jumba la maajabu kule.
Peter Shalulile kesho anaendelea kuwaonyesha kwamba ni mchezaji wa kimataifa kutoka huko Afrika Kusini. Peter Shalulile
Wanasema maji ya jioni, lakini ule umri umeshaenda.
anakwenda kupiga goli mbili. Peter Shalulile anakwenda kupiga goli mbili. Peter Shalulile goli moja atafunga kwa kichwa, goli lingine atafunga kwa mguu.
Sasa hizi kauli zenu za kusema ya kwamba bado kuna mchezaji yupo na mtamleta ndani ya mitaa ya Jangwani inawafanya baadhi ya wanasimba kushindwa kubisha moja kwa moja. Mmeshawashtua juu ya surprise hii. Pengine lolote linaweza likatokea.
Sasa wanabisha nini wachezaji wapo kwa mkopo wale? Alafu viongozi wao ni wauni, ni waongo waongo tu, wanaogopa kama watoto. Wewe unafikiri kile kilichofanyika Simba ndio kifanya Yanga? Sasa hizi hapa Dar es Salaam panakalika hapa. Wa kwanza mimi ningeenda kugalagala pale Jangwani pale.
Kwa faida ya wengi, unaweza ukatusimulia jinsi ambavyo dili lilivyokuwa mpaka mkamnyakua akaja mitaa ya Jangwani?
Sisi tulipogundua tu kwamba mwanamke ana mwanaume, anakaa na mwanaume kimakosa ambaye hajaolewa. Yupo kwenye timu kwanza ambaye kwanza hajaipenda. Anachezea fanyeje tu. Wewe kwa hapa Tanzania hakuna timu zaidi ya Yanga. Yaani ukitaka kuishi vizuri, ukitaka kuwa na furaha, ukitaka yaani ujione kwamba upo duniani na upo kwenye timu ya mpira, wewe chezea Yanga.
Mmemchukua mwalimu, mmemchukua Shalulile. Wana Simba mpaka hivi sasa wanajiuliza maswali mengi. Kama inatokea mnawafunga siku ya kesho, mnakwenda kutengeneza nini mitaa ya Msimbazi?
Kesho tunapasa chini ya goli 3 na tutakwenda kumchukua mchezaji mwingine ambaye winga wao anamtegemea.
Mtaje basi.
Winga wao ambao anamtegemea Libasse Gueye tayari nilichokwambia mimi.
Kwa kumaliza na kumalizia, unaweza ukatudokeza kidogo?
Hey, hey.
Unaweza ukatudokeza kidogo?
Wewe una habari kama Libasse Gueye alikuwa kwa mkopo?
Washamuongeza.
Wewe una habari kama ule beki ile Rushine Block yupo kwa mkopo?
Ushauri. Nani?
Lotion ndio Loki, si Lotion Loki kutoka Foxini yule Mamelodi Sundowns.
Nani? Nani?
Na yupo kwa mkopo Loki, si Loki yule.
Nani?
Sio aliyopigwa chenga na Okelo akabuluzika kangoka meno na wewe.
Nani beki wa Simba?
Hey, ambaye anamtegemea.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Lotion si Lotion, si Lotion Loki, si Lotion Loki. Wote wapo kwa mkopo wale. Kwa hiyo wote wanaenda kuwazoa kuna kuja kwenye timu ya Yanga wote wale.
Wako kwa mkopo. Unaweza ukatupa kwa kumaliza taarifa ujenzi wa uwanja umefikia wapi? Kwa kumaliza.
Mama yangu wewe.
Ujenzi wa uwanja sasa huo.
Kitendo alichokwenda kifanya Simba cha kwenda pale kukojoa kojoa kunya kunya pale kuchafua mazingira mpaka Wachina wanataka kukimbia kumalizia uwanja. Sasa ule uwanja sasa hivi Wachina ndio wameshatoka chini, uwanja unakwenda juu sasa hivi.
Wametoka chini wa chini.
Wametoka chini sasa hivi.
Wanakuja juu.
Sasa hivi wako juu.
Kumbe walikuwa chini?
Walikuwa chini, uwanja umeanza kusukwa chini kama soko la Kariakoo na nyie vipi?
Uwanja soko.
Kama soko la Kariakoo, uwanja umeanzia chini chini, kutakuwa na maduka, kutakuwa na mabaa, kutakuwa na misikiti, kutakuwa na makanisa huko chini huko. Kila kitu kinapatikana huko chini huko.
Chini sasa hapo, chini sasa hapo, Jangwani hapo.
Juu ndio utakuta uwanja.
Kwa hiyo uwanja unaanza kutoka sasa hivi.
Uwanja sasa unaweza kutoka, Wachina wako juu. Nenda sasa hivi pale Jangwani kaone uwanja unatoka.
Ni uwanja wa aina gani huo?
Uwanja mkubwa ule kutokea kama uliona uwanja wa finali uliochezwa Marekani kule.
Kati ya nani na nani?
Kati ya Argentina na wa Spain kule nchini Marekani, ndio uwanja unakwenda kushuka pale Jangwani.
Bwana mna balaa.
Yanga hatari.
Salamu zako za mwisho.
Yanga hatari.
Hatari baba.
Hakuna cha salamu iko kwamba Simba anakwenda kupasa goli 3 na wachezaji waliokuwa kwa mkopo wote tunawazoa na kuja Yanga. Kwanza ndio timu bora hapa Afrika Yanga.
Mimi nikushukuru sana.
Na Yanga lengo kubwa ni kuchukua kombe la klabu bingwa, sio kuwafunga Simba. Simba kuwafunga kama mke wako ulivyomuoa tu, utampangia leo pika tembele, kesho pika nyama, kesho kutwa pika mchicha.
Sema sha. Mimi nikushukuru sana.
Asante asante.